Mimi sikuwepo, siwezi kujua darubini gani, lakini Mageto ameniambia nikupeleke kwake. Twende kwa mzee Mageto. Kama uendi nipe kibuyu nipeleke kwa mzee Mageto.
Mzee Jagali Jagali, mimi siendi kwa mzee Mageto. Hivi wewe ni mara ngapi umetusaliti na balabule? Mimi siendi kwa mzee Mageto.
Maimuna, tunabishana eh?
Siendi kwa mzee Mageto.
Tunabishana.
Siendi.
Unabishana na mimi?
Siendi kwa mzee Mageto.
Twende.
Siendi.
Nakwambia twende.
Siendi kwa mzee Mageto.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous, tumaarufu.
Dada, niache.
Mbona ulivyoondoka na unavyorudi kama uko sawa?
Hivi kibibi, mtu akikwambia umwache umwelewe? Eh, kwa nini uelewi mwali wewe?
Niache bwana. Ushafika. Mbona tunavutana vutana vipi kulikoni?
Hiyo jeuri yako ndio inayokuponza. Na kwa hili uliolifanya unastahili adhabu na sitokuacha salama. Hiyo miguu yako inayokufanya wewe utoke hapa na kitu changu mimi kupeleka kule haitotembea.
Mzee, unapoelekea kuna kuleta gwagwa. Gwagwa ambalo mimi kiasi kwamba nimechukua iko kipembe chako nipeleke kule, niko katika mstari ulionyoka mzee wangu. Mbona unataka kufuata imani za kishetani za kishirikina? Hivyo mzee una ndugu na shetani wewe? Au babu, yani tuseme shetani wewe babako mdogo sasa. Maana kuna kuelekea unataka kunifanya mimi eti nisitembee, nikae chini. Unamaanisha nini mzee wangu? Mimi mbona nakuwekea katika imani thabiti? Eh? Ni unataka nini nikwambie mzee?
Una mdomo sana, unajua sana kuongea. Sasa si miguu peke yake, na huo mdomo hautoongea
tena.
Ndio. Kuanzia sasa utakuwa kama fundi saa. Ingia ndani.
Nimepambana kadri ya uwezo wangu juu kukitafuta hicho kibuyu, lakini imeshindikana. Nimekutana na Maimuna akaniambia kwamba kibuyu yeye kuna sehemu kakiweka. Nikatoka naye hapo mpaka kwenye hiyo sehemu ambayo kibuyu kakificha. Cha ajabu ni kwamba tumeenda kule kile kibuyu hakipo.
Usijali na wala usivunjike moyo. Mimi na imani ni Mungu mwenyewe ndo amepanga iwe hivyo. Wewe nenda nyumbani kakitafute taratibu. Mimi na imani utakipata. Kwa sababu hata kwa sasa ungekipata nisingeweza kufanya jambo lolote kutokana na mtu ambaye nilipanga kushirikiana naye katika kazi hii hayupo, amesafiri. Atakaporudi mimi na imani tutaifanya hiyo kazi.
Sawa. Kwa kuwa lengo letu kutokomeza uchawi, basi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili mradi tukipate hicho kibuyu. Ila si unaniahidi kwamba tutatokomeza huo uchawi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi na imani hakuna kinachoshindikana.
Kwa sababu kama mwenyewe amepanga iwe hivyo, ni lazima itakuwa. Kikubwa tu kama nilivyokuambia. Kwa sasa sina nguvu ya kuweza kukitegemeza hicho kibuyu hata kama kingepatikana. Ila atakaporudi mzee wangu, tutaifanya hiyo kazi kwa pamoja. Mimi na imani tutafanikiwa 100%. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi mambo ya kishirikina. Na kwa sababu nia yetu ni kunyoosha watu waelekee katika njia ya Mwenyezi Mungu, mimi na imani atabariki.
Basi sawa, haina shida. Acha nikuache, maanake si unajua tena muda ukaandae cha jioni.
Sawa, hata mimi napika hapa nyumbani pia.
Haya, haina shida, kwa hiyo.
Karibu dada. Ni afadhali nilivyomwambia hivyo, maana hata baba aliniambia kija hicho kibuyu nisikipokee.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupa.
Subiri kwanza. Unajua mimi wakati nakuja kule kijijini pale ninapoishi funguo yangu nilikuwa nimempa rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Mijengo, mzee wa finishing, mzee wa kuskimu. Yaani huyu anafanya finishing za nyumba zote. Umeelewa vizuri sijui? Ehe, sasa nilimpa funguo nikamwambia bwana, nilindie hii naweza nikaja nikaiangusha. Kwa hiyo ipo hapo. Sasa wewe nilikuwa naomba unisubiri hapa. Mimi naenda alafu narudi nikukute hapa. Sawa?
Sawa, sasa sasa mbona unang'ang'ania mfuko kwa sababu gani? Si unaniachia mimi naenda kuchukua funguo mara moja tu ndugu yangu Chumvi.
Wewe una akili kweli wewe? Una uzito gani mfuko mpaka ushike wewe? Nimekwambia wewe nisubirie hapa. Kwa sababu gani? Nahofia kwenda wote mimi na wewe kule, kwa sababu jamani sasa akasema huyu jamaa mbona unamleta mlemavu? Jicho hana inakuwaje?
Chumvi, hapa mjini unajua hapa jiji limechangamka hili. Sielewi elewi afu unaondoka na mfuko na kwa vipi?
Nimekwambia wewe nisubiri hapa, tushafika ndo mtaa huu unaoishi mimi. Nisikilizie hapa. Mbona unakuwa haraka haraka? Wewe unataka kusaidiwa na mimi au unataka kunipanda kichwani wewe? Nakuuliza unataka kunipanda kichwani? Nisubiri hapa nakuja bwana.
Chumvi. Ah. Kumbe jiji la Dando linakuwa hivi na vuruma hivi. Ah, watu wanapita mambo kibao. Ah, chicha tena. Figili kumu. Kudao. Hata majani yanauzwa.
Nani?
Maimuna, ni upuuzi gani huu unaofanya?
Upuuzi gani kiongozi wangu?
Mama Chonde, sisi usitufanye watoto wadogo. Mpaka mimi nimekuja kule nimekutafuta nikakukamata kwa mikono yangu jagali jagali mpaka kwa mheshimiwa. Mimi ninachokuomba kitu kimoja, ongea na mheshimiwa vizuri. Mkuu, ukiongea na mkuu vizuri ili atakusamehe, tunajua jinsi gani ya kukusaidia. Lakini ukijidai mjanja una makosa Maimuna.
Tusileteane masiala katika hili. Na unajua usaliti wa chama kwa aina yoyote ile lazima upate adhabu. Gede, mmemwona? Huyu ni mwanangu wa kumzaa, tena nampenda kijana wangu, lakini mmeona nilichomfanya. Haitoshindikana kwako tena, nitakufanya kubwa zaidi ya hili. Ninachotaka kibuyu kipatikane kwa hali yoyote ile. Gede, rudi ndani.
Tusifikie kwa kiongozi wangu. Mimi kweli nilikichukua na nikaenda kukificha sehemu. Ila wakati nakifuata nilikuta kipo kishachukuliwa. Nilimkuta mtu amefungiwa katika mti na nilipomuuliza aliniambia Kisofa amekichukua. Hivyo basi hata nilipokutana njiani na mzee Jagali Jagali ndo nilikuwa naenda kukifuata. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilisikia anataka kunisaliti.
Akusaliti nani Maimuna? Lini kwanza ulisikia mambo hayo? Nani kakwambia? Acha huo upuzi. Toka amefariki marehemu Nyangemba, hatujakaa kikao tukajadili mambo yetu na mipango yetu. Tulikuwa tunasubiri kipatikana iko kibuyu, tukae chini tupange na tujadili. Leo wewe unaenda kukichukua unasema kukusaliti. Hatukuwa na mpango wa kukusaliti. Na huyo aliochukua iko kibuyu tunampata wapi? Ukumbuke kwamba huo ni uzembe ulioufanya. Uzembe huo aliwahi kuufanya huyu katika mchanga, na leo umeurudia wewe kwenye kibuyu. Sikubaliani na hilo swala. Ninachotaka hapa kibuyu kipatikane, na huyo aliochukua iko kibuyu hakikisheni anasakwa na anapatikana. Maimuna, katika hili utapoteza maisha yako. Hatutakubaliana nalo. Jagali Jagali, hakikisheni huyo Kisofa anatafutwa ndani ya eneo hili, asitoke na kibuyu kipatikane.
Sawa, tuko pamoja mkuu. Tena hii sio kiupole, tunatumia jagali jagali, Kisofa atoe kibuyu ili tukilete kwako na kuahidi.
Tunasubiri nini sasa?
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia.
Mjinga yule. Wewe umeniletea unafiki kijijini eti tumefika mjini nikuleta katika jumba la kifalme. Wapi na wapi? Kalagabao. Mauguzi wako taka hapo mwisho wa siku pigwe kelele za wizi, mwizi wewe, mwizi wewe, wanamuua utewa moto haka. Aya. Nisije nikakivunja tena ndio ushafika nyumbani. Nikaja kuonekana akili sina tena. Inaangukia vipi tena huko? Akijavunjika. Sasa hizi zilikuwa za nani? Nauliza hizi zilikuwa za nani? Ah, lakini usijadili sana, nikaja nikamtusi bibi bure. Nikaweke chumba gani? Chumba hiki nacholalamia? Hapana. Bibi aliniambia chumba cha peke yake. Nikiweka alafu
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa.
Ah, salama. Jiji la Dar kuna watoto wazuri. Ah. Sasa uchungu narudi sasa tena. Funguo hiyo funguo gani? Hata watu walimba funguo. Utaipata wapi? Mlango wangu umefungwa kufuli.
Mwisho utakuja kuonekana kibaka hapo, chuma moto basi. Sasa mavazi yenyewe nilivyovaa nilivyokuwa kwa hivi, mtu ananiona moja kwa moja mhalifu mimi mdogo mdogo. Hey. Na chumvi rudi haraka haraka. Nishachoka mimi.
Nani? Nani?
Fungua, fungua.
Ah, karibu direct.
Bwana vipi ndugu yangu? Mbona unayumba?
Ah, karibu sana. Karibu tuingie ndani.
Tuingie ndani kufanya nini? Muda hatuna tena ndugu yangu. Tunatakiwa tuondoke location. Mbona unayumba ndugu yangu? Tumekubaliana Jumapili tuingie location. Nakuja Jumapili jana hapa. Nazunguka nyumba nzima simuoni mtu. Eh? Shida nini? Yaani leo nisingekukuta ilikuwa nimpigie simu meneja wako nimwambie hakuna msanii hapa.
Aje, aje, aje.
Hey.
Director unapenda sifa kiasi kama hicho? Unataka tumwagane ugali? Eh? Ugali wangu umwagike au unataka kufanya kitu gani? Nisikilize nikwambie. Mimi nilipata msafara. Mimi nilisafiri mimi. Niliondoka zangu huko kijijini huko. Kuna matatizo huko, kuna mjomba wangu mmoja hivi wanamuita Kironga. Huyo mjomba wangu huyo alipasuka kwenye mshono.
Jamani, kwenda kuchukua funguo muda wote huo. Chumvi, rudi basi.
Unaelewa sijui? Mimi nilienda kumshona sasa. Ushanisoma. Lakini bahati nzuri nimeenda nimefanikiwa nimerudi. Na hivi unavyoona hapa ndo nimerudi. Yaani hata nusu saa haijakwisha. Mara oh, umekuja wewe bwana mkubwa. Hautakiwi kumpigia meneja. Mimi niko tayari.
Sasa kama uko tayari unangoja nini? Ingia ndani, chukua begi tuondoke. Wasanii wananisumbua. Yaani simu zimekuwa nyingi kinoma.
Ah, basi sawa sawa ndugu yangu, usipige bwana.
Changamka basi.
Usimpige meneja basi, umeelewa sijui eh?
Sawa.
Wala sitaki uingize chuki. Mimi nataka hii kazi tukaenda kuifanya, uidirect vizuri, kazi iwe nzuri, inifanye kwa maarufu.
Leti kama script ningekuwa nazo mimi, ungekuta nimeshaibabua. Ningemtafuta kijana yoyote mwenye tumbo kama lako na vinywele kama vyako hivyo, mimi ningenjunga tu.
Ah, basi ngoja nakuja sasa hivi kiongozi bwana.
Changamka ndugu yangu. Takuleta mambo ya kinyonge kinyonge hapa. Na huko tunapokwenda huko, story kaandika yeye, lakini akijifanya habari za kuvimba vimba, napunguza. Mimi nishalipwa.
Samahani kaka. Kuna muda natoka hivi, naenda hivi, nakuta uko hapa hapa. Narudi tena hivi, narudi zangu nyumbani, tena bado uko hapa hapa. Kuna shida? Au kuna mtu amsubiria?
Ah, mimi nina shida dadangu. Ni kweli dadangu, mimi nina shida, tena nina shida kubwa. Iko hivi, mimi nilikuja na rafiki yangu. Umeona bwana eh? Kanichukua kijijini tuwe tukatafute maisha, kaja paka hapa, kanibwaga hapa, kasema nenda kuchukua nani ufunguo, paka saizi simuoni, ji tokome katokomea, wala sijui wapi alipo. Kwa hiyo hapa sijui niende nyuma ama niende mbele, kote naona kiza. Umeona eh? Kwa hiyo dadangu, yani nipo hapa nachoomba, naomba msaada tu mimi. Yaani labda niseme maana shaka sana hapa naweza nikataka nikaitiwa mwizi. Unajua mambo mjini mjini huku. Nasikia akaiwa tu kuitiwa itiwa wezi.
Sasa mimi nakusaidiaje? Mpigie simu.
Jambo la aibu. Simu sina. Simu sina wala namba. Yaani sina, yaani mimi nipo nipo tu ila yeye maarufu maarufu mtaa huu. Ukisema ukimuulizia tu chumvi nyingi unampata. Kwani humjui chumvi nyingi?
Ah, hapana, mimi simfahamu.
Basi sawa. Ninachokuomba dadangu, naomba nisaidie. Mimi hapa tena ndo sina lolote la kufanya. Yaani ukiniacha wewe sina mwingine wa kunisaidia. Wewe ulioniongelesha hapo, umepita watu kibao hapo hajaniongelesha, lakini wewe ulioniongelesha Mungu kakutuma kwangu mimi. Umeona? Na kumsaidia mtu sio dhambi. Na vitabu vimeandika ukimsaidia mtu hapa duniani basi huko mbinguni unaenda kupata faida huko. Unaenda kucheza tu na pepo wa Firdausi huko, umeona bwana, unakula kula zabibu, umeona unakunywa kunywa maziwa yanayotiririka katika mfereji, yani unakuwa unatiririka hivi, unachota tu mwenyewe. Yani kule unaenda kupata vitu vyote vya starehe vya starehe, achana na mambo ya hapa duniani. Haya tunaongopeana tu, lakini huko wenyewe ndo nature huko.
Ah, kakaangu. Mimi nimepanga chumba hichi kimoja tu, na pale nilikopanga sija kumuingiza mwanaume hata siku hiyo moja. Nikikupeleka kula pangaji wenzangu atanifikiriaje? Hmm?
Unajua mimi na tumefanana. Wewe jiangalie tu mimi na wewe.
Yaani hatuna utofauti. Pale mimi nitaenda kusteti kama mdogo wako ama kama kaka yako. Basi ndio maisha tutakuwa tunaishi hivyo.
Sawa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kwa sababu ya huo ulemavu wako. Tutaenda nyumbani, upumzishe akili yako, kisha utamtafuta huyo ndugu yako. Kama hujamuona kiza kimeingia, utalala chini, mimi nitalala kitandani. Sawa?
Ah, asante Mungu. Hicho ulichonisaidia kinatosha. Na mimi nakuahidi, sio mzembe mzembe. Nitapambana kwa sababu sasa naenda kutuliza akili tu, nimechoka. Na nikikoga nikipata akili vizuri nikishakula, nitatulia tu, nitajua nampata pata vipi. Lakini ikishindikana, hapo chini nitalala. Haya mambo ya bushoke, mzee unalala chini, talala tu.
Haya, basi haina shida, twende.
Haya.
Halo shoga yangu. Baada ya yule bonge bonge mlemavu yule, nilikuwa nampelekaga posta kule, anaombaomba hela, alafu na mimi baadaye ananipa riziki. Sasa yule bonge bonge si ndo kanikataa, kampata kijana mwingine. Sasa ninavyokuambia sasa hivi nimempata mlemavu. Tena huyo mlemavu wa macho ninavyokuambia. Hivyo nimemkuta njiani ananiomba msaada. Oh dada nisaidie, mwezio mie huku si ndugu yangu kaniacha, si na nini. Nikasema ngoja ngoja nimsaidie. Hivyo ninavyokuambia sasa hizi niko zangu huku nje, yeye nimemwacha ndani. Hey! Yaani nakwambia kweli mlemavu, nakwambia jamani, yaani Mungu amtupi mja wake shoga yangu. Unakuja? Aya, nakusubiri. Yaani mwendo wa kupiga hela tu. Hey, Mungu amenijalia mimi.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia.
Dada. Oh, nini? Chivingi katoa movie. Wewe usiniambie. Inaitwa Siri ya Kifo. Imetrendi.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia.